Na kazi yetu kubwa ni kukufahamisha taarifa na habari zote za burudani kama sio burudani kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kwa siku ya jana kwenye miaka au maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM kuweza kumalizika, bana, Zuchu aliweza kufanya show kubwa zaidi kwa ndugu zetu katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Sasa baada ya show ile kumalizika, kuna mengi zaidi ambayo yaliweza kuibuka. Moja pia kati ya story kubwa zaidi ni jinsi Zuchu alivyoperform. Utakumbuka Zuchu yeye kwenye kuperform kwake alikimbia peku, yani alitoka stejini akiwa peku, akakimbia mpaka kwa mashabiki akaimba nao kama ulivyokuwa unatazama. Lakini baada ya kumaliza hapo, before sasa wakati anapanda stejini, utakumbuka kile kilichokuwa kinamtokea. Alikuwa nusu tu kudondoka. Kwa hiyo wasingekuwa madansa wake, bana, ungekuta sasa hivi tunazungumza kitu kingine. Kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Zuchu aweze kudondoka ni nguo ambayo alikuwa ameivaa. Alikuwa amevalia nguo kama tunavyoona hapo, nguo ambayo ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo wakati anapanda stejini kashikwa na kama karudi nyuma hivi, lakini alikuwa mmoja kati ya madansa wake ambao alikuwa anapanda naye stejini, wakamshika, wakamvua kile kidude ambacho kilikuwa kimeingia kwenye kachuma, alafu akaendelea kuperform. Lakini watu wengi zaidi wamejaji juu ya Zuchu performance yake. Utakumbuka kwa upande wa Nandy, wakati yeye anaenda kuperform, yeye alikuwa na bodyguard. Wakati anashuka kwenye stage alikuwa na bodyguard ambaye alikuwa anamguide, lakini wakati pia anapanda stage alikuwa na bodyguard ambaye pia na yeye alikuwa anamguide, kitu ambacho kwa Zuchu hakikuwa hivyo. Zuchu alipanda stejini mwenyewe, akaperform mwenyewe, akamaliza, akashuka mwenyewe. Na kitu ambacho pia kilikuwa ni hatari zaidi kwa upande wa Zuchu ni pale ambapo yeye alienda kwa mashabiki, yani alikimbia uwanjani mpaka kule mbele kwa mashabiki na akawa ana perform kwa kuelekea mashabiki, kitu ambacho pia ni hatari zaidi, na watu wamefananisha pia tukio hilo na lile tukio ambalo liliweza kutokea la yeye kuweza kurushiwa chupa pamoja na viatu stejini. So watu wengi wakasema kwamba ni hatari zaidi kwa msanii kuweza kuperform huku pia hana bodyguard, lakini pia kuondoka eneo la stage na kwenda sehemu nyingine, especially kwa mtu ambaye tayari tukio kama hilo lishie kukukuta, ni ngumu zaidi kuweza kujiamini. Lakini kwa upande wa Zuchu watu wengi wamempongeza kwa sababu amejiamini, ameenda kwa mashabiki na wamempongeza, licha ya kwamba ulinzi kwa siku ya jana ulikuwa ni mkubwa zaidi, lakini ni hatarishi pia kwa msanii yoyote yule ambaye anaweza akafanya tukio kama hilo na akawa safe. So kwa upande wako pia unalionaje hili kwa msanii mkubwa kama Zuchu kuperform wakati anapanda stejini hakuna bodyguard wala nini, na mwisho wa siku pia kuna baadhi ya mistake ndogo ndogo ambazo tunaziona, anakimbia peku na pale angeweza akatobolewa au kapata majeraha na mwisho wa siku akashindwa kuperform kwenye kiwango ambacho anakitarajia. Unaweza ukaniachia maoni yako, niachie comment hapo chini na mimi nitapita nao, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.